Pokot Magharibi ambapo wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi waliofikisha umri wa miaka 18 na zaidi wametakiwa kujitokeza kupata vitambulisho vya kitaifa. Viongozi wa eneo hilo wanashikilia kuwa zaidi ya watu 150,000 waliohitimu kupokea vitambulisho wameshindwa kujisajili, hali ambayo wanasema kuwa inaathiri ukuaji wa kaunti hiyo, kwani serikali inapotoa mgao wa fedha eneo hilo kupata fedha chache zaidi kutokana na idadi ndogo ya watu wanaotambuliwa na serikali. Andrew Juma anatupasha mengi zaidi.
Idadi kubwa ya wakazi ambao wameweza kufikisha ule umri wa miaka 18 na zaidi katika kaunti ya Pokot Magharibi wamebainika kuwa hawajaweza kuweka juhudi za kupokea vitambulisho vya kitaifa, hali ambayo waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alipokuwa katika ziara yake kaunti ya Pokot Magharibi aliweza kusikitikia hali hiyo, akisema kwamba itakuwa ni vyema ili kuhakikisha kwamba eneo lao halisalii nyuma kimaendeleo.
Katika hii kaunti ya West Pokot, kulingana na takwimu, kuna watu zaidi ya 150,000 ambao hawajachukua IDs, hawajachukua vipande. Sasa sisi tunataka kuhimiza watu wetu wote wajitokeze, wale wenye hawana kwanza wajisajili kwa IDs. Na siku hizi kuchukua ID sasa, siku hizi ni siku 3, siku 4, haiwezi pita wiki. So wewe ni kujitokeza tu na unapata ID. Ukipata ID wewe unasajiliwa, unaingia katika record, inajulikana sasa katika kaunti hii watu ni wengi. Inavyoonekana sasa tuko wachache, lakini kwa ukweli, in reality we are many. Ni kwa sababu tu watu wetu hawajachukua IDs, na wale ambao hawajachukua IDs they affect vile ambavyo hata mgao ya rasilimali ya serikali inafikia hapa, kwa sababu wanaenda na data, wanaenda na statistics, wanaenda na ile vitu ambayo inaonekana. Wewe kama uko katika rekodi ya serikali, wewe hautusaidii hata kwa hii kaunti.
Na vile waziri juzi alifika, viongozi pia wakaeleza, na nashukuru kwamba kuna mpango ya kupeleka pia registration to Sigor na other sub counties kama Kacheliba na pia Pokot South. Kwa hivyo, lakini hata kabla hiyo watumie nafasi ya the existing places kufanya registration. Najua mambo hii ya SHA pia bila kipande itakuwa ngumu, lakini sasa wakichukua vipande itakuwa ni rahisi. Kwa hivyo this is an appeal ili watu wetu waweze kujitokeza kwa wingi bila kuchelewa na bila kusitasita.
Hali hiyo hata hivyo imeweza kuwafanya viongozi wa kisiasa kutoka kaunti hiyo kuendelea kutoa wito kwa wenyeji wakisema kwamba itakuwa ni vyema iwapo wataweka juhudi ili kuhakikisha kwamba wanapokea vitambulisho vya kitaifa.
Tumewaambia ya kwamba bila IDs, bila kitambulisho hawawezi kuchukua ama kufanya kazi yoyote. Kwa hivyo waweze kuchukua ili wafanye wapate kutambuliwa.
Andrew Juma, TV47 katika kaunti ya Pokot Magharibi.